Wangapi wako tayari kusikia neno la Bwana sehemu ya kwanza? Asubuhi ya leo kwa muda kama dakika 10 nataka nizungumze na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Nazungumza namna 7 ya kujiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa yenye mafanikio. Namna 7 ya kujiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa ya mafanikio. Napenda nikwambie ya kwamba ndoa ambayo ina mafanikio ni matokeo ya maandalizi. Methali 16:1, maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu hutembelea ndoa yako kutokana na maandalizi uliyokuwa nayo kabla hujaingia kwenye ndoa. Watu wengi wanashindwa kwenye ndoa kwa sababu hakukuwa na maandalizi ya ndoa. Walichokuwa nayo ni maandalizi ya harusi. Kwa hiyo harusi inapoisha, wanapoingia kwenye agano la ndoa, wanakuwa wameingia kwenye mfululizo wa mateso. Watu wengi mateso yao yalianza mara baada ya kufunga ndoa. Sasa nataka nikupe funguo 7 ambazo unaweza ukazitumia kuingia kwenye ndoa iliyotukuka. Andalizi la kwanza ambalo unalihitaji kuwa nalo ili uweze kuwa na ndoa yenye mafanikio. Ndoa yenye mafanikio si matokeo la umbo la mwanamke, la umbo la mwanaume. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maumbo mazuri mlionayo, lakini umbo zuri alisababishi ndoa nzuri. Ndoa nzuri si matokeo ya elimu, si matokeo ya fedha, si matokeo ya sura. Ndoa yenye mafanikio huanza na maarifa. Kwa hiyo maandalizi ya kupata maarifa, ya kupata ufahamu, ya kupata hekima ndio ufunguo wa kwanza wa ndoa yenye mafanikio. Mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Ukitaka kuwa na ndoa yenye mafanikio, kabla hujaingia kwenye ndoa, soma vitabu zaidi ya 15. Soma vitabu zaidi ya 15 vya ndoa. Maandalizi ya pili ya mafanikio katika ndoa. Moja ya vitu ambavyo vinaharibu ndoa ni baraka katika ndoa. Baraka ya kwanza ambayo inaharibu ndoa nyingi ni watoto. Ndoa huenda vizuri pindi mtoto akishakuja, umakini wa mama unatoka kwa baba unaenda kwa mtoto. Baba anaanza kukasirika na mama. Kwa hiyo watoto wanapokuja, badala ya kuleta baraka, mara nyingi inakuwa ni vurugu. Baba hakujiandaa na malezi, mama anaanza kumlaumu baba
Kwa kushindwa kutoa mahitaji ya mtoto. Kwa ujio
wa mtoto unasababisha ndoa kusambaratika. Ukitaka kufanikiwa katika ndoa, namba 2, jiandae malezi ya watoto. Inakubidi usome vitabu zaidi ya 5 vya jinsi ya kulea watoto. Maandalizi namba 3 ya ndoa ambayo itatukuka ni kumjua mwenza wako wa maisha, kumfahamu ndani nje. Wengi wanadhani kumjua mwenza wa maisha ni kumjua kingono. Ngono huwa haijengi ndoa. Ndoa nyingi zimebomolewa na ngono. Kwa hiyo ninapozungumza kumjua mwenza wako, nazungumzia mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano. Nazungumzia maongezi ya kina. Wakati wa uchumba ni wakati wa kuuliza maswali mengi kuhusiana na huyo mwenza unaotaka kumuoa au kuolewa naye. Koje? Kuna mateso gani katika familia?
Muulize maono alionayo. Muulize mtazamo alionao. Muulize mtazamo alionao kuhusiana na mume, kuhusiana na mke. Muulize mtazamo wa maisha aliyokuwa nao. Taka kujua huyo mtu ni mtu wa aina gani, fikra zake zikoje, tabia yake ikoje, mwenendo wake ukoje, hisia zake zikoje. Namna pekee ya kuelewa haya yote ni maongezi, ni maongezi, ni maongezi, ni maongezi, ni maongezi, ni maongezi. Maongezi ndiyo nguzo kubwa ya mafanikio. Kabla sijamuoa mke wangu tulikuwa tukiongea. Ninaongea kumwambia hisia zangu, namuongea naye kumwambia nayo yataka nisiyoyataka. Ninaongea naye kumwambia maono niliyo nayo. Naongea naye kumwambia ndugu zangu wakoje. Naongea naye namwambia katika familia yangu vitu vingapi ambavyo vimeshindikana. Kwa hiyo alikuwa na taarifa zote kuhusiana na mimi na familia yangu. Alipoanza kukutana na baadhi ya changamoto ama kutoka kwangu au kwa ndugu zangu, hazikuwa mpya. Alikuwa tayari anaufahamu, hivyo aliweza kushughulika na changamoto hizo. Wengi katika uchumba mnakatazwa na uchungaji wenu kuongea, mnafichwa, mnatengwa, mnawekwa mbali. Wakati wa kuoana mnakuwa wageni, na ndio maana vita vyenu huwa vinaanza siku ya kwanza. Njia namba 4 ya maandalizi. Ndoa haijengwi na upendo. Ndoa haijengwi na mapenzi. Baada ya mapendo na mapenzi, maneno matamu, kinachofuatia mke anataka kulala mahali pazuri, mke anataka kula chakula kizuri, mke anataka kuvaa, mke anataka kuhudumiwa. Maandalizi yanayofuatia ni maandalizi ya kiuchumi. Ndoa haijengwi na maneno, ndoa hujengwa na fedha. Hakuna maneno yanayojengwa, nyumba hujengwa na fedha. Hakikisha una mahali pa kuishi, hakikisha unayo kazi, unayo chanzo cha fedha, hakikisha una elimu ya kuongeza fedha, hakikisha una elimu ya kutunza fedha, hakikisha una elimu ya kuizidisha fedha na kutumia fedha. Wengi wameingia kwenye ndoa hawana mpango fedha, hivyo matatizo ya kiuchumi yamewasambaratisha. Ni bora ukose mapenzi lakini uwe na hela. Hakuna mwanamke asiyependa hela. Waulize. Hapendwi mtu, inapendwa fedha. Mke wako hapendezi kwa maneno matamu, anapendeza kwa chakula kizuri, anapendeza kwa kupelekwa mahali pazuri, anapendeza kwa kupakwa poda, kwa kupakwa lipstick, anapendeza kwa kuoga vizuri, sabuni yenye manukato, anapendeza kwa unyunyu. Fedha ndio upendo unaozungumziwa. Upendo utakuingiza kwenye ndoa, njaa itakuondoa. Wanawake wengi wamekimbia ndoa sababu ya njaa. Wanaume wengi wamekimbia ndoa sababu ya ukata. Namba 5, ili uweze kuwa na ndoa yenye mafanikio inakupasa kuhudhuria semina kadhaa wa kadhaa, mahali ambapo unaweza ukasikia mifano, mahali ambapo unaweza ukauliza maswali. Kitabu nitakuwa na maswali ambayo hakuna majibu, lakini kwenye semina kuna mtu ambaye unamjua, unamuona, ana mfano, mke wake yupo, mme wake yupo, unamuuliza maswali naye anajibu. Usihudhurie semina ya mtu yeyote ya ndoa ambaye hana mke, ambaye hana mume, ambaye ndoa yake imesambaratika. Huyo hana ushuhuda, isipokuwa anazungumza yaliyo kweli, isipokuwa mafundisho yake anatoa shuhuda za maisha yake. Lakini mtu ambaye ameshindwa ndoa hawezi kufundisha mafanikio katika ndoa. Atakufundisha zaidi namna gani ya kutofanikiwa. Wafundishaji wengi wa ndoa wana uchungu.
Wanaachilia uchungu kwenye jamii. Ndio maana mnaposikiliza mafundisho yao na nyinyi uchungu unawapata. Watu wengi ambao wanafundisha ndoa wanaua ndoa za watu. Hii ni pamoja na watumishi wa Mungu. Kabla hujaenda kwenye kongamano, mchunguze huyo anayekwenda kufundisha ni nani, anafundisha nini, ana ushuhuda gani. Hakuna kitu ambacho nikafundisha nikatunga. Yupo. Yupo. Nikisema uongo nitakuwa sina ujasiri wa kumwangalia. Nikisema uongo nitakuwa nakwenda machaka. Lakini nao ujasiri kwa sababu ninachokifundisha ni kitu ambacho ni halisi. Ukisoma vitabu vyangu nitakufundisha wapi nilifanikiwa, wapi sikufanikiwa, wapi nilifanya makosa na namna gani nilirekebisha. Unaingia kwenye ndoa kwa michango. Kongamano ngapi, semina ngapi umehudhuria? Wanaokuchangia wanakupeleka kwenye jeneza. Bora wakuchangie maarifa, sio pesa. Namba 6. Huwezi ukafanikiwa katika ndoa namba 6 kama huna kocha, kama huna mwalimu. Hakuna mwanafunzi anayefanikiwa darasani, hakuna mwanafunzi anayefanikiwa katika maisha pasipokuwa na mwalimu. Daktari aliyefanikiwa anaye mwalimu, mhasibu aliyefanikiwa anaye mwalimu. Wewe kama mwanaume, mwalimu wako wa ndoa ni nani? Nionyeshe mwalimu ulionaye wa ndoa, nitakwambia aina ya ndoa utakayokuwa nayo. Wengi wenu hamna walimu, wengi wenu hamna makocha. Timu yoyote ikitaka kufanikiwa inawekeza sana kwa kocha. Waulize Yanga ukiwaona wamevuka mipaka kwenda Argentina kutafuta watu ambao walicheza mpira, wamesoma mpira na wanaujua. Hawakwenda kumchukua Sunday nani nani aliyechezaga Yanga. Walikuwepo enzi hizo wachezaji wakali, lakini hawana nafasi ya kufundisha wachezaji wengine. Wamekuwa sasa wanapiga domodomo tu mtaani. Wengi wenu wanaofundisha ndoa ni wale ambao wameshindwa kwenye ndoa, wenye domodomo. Bwana, wanawake sio watu wazuri, wanaume sio wa kuamini. Unaingia tangu siku ya kwanza umwamini mume wako. Namba 7. Maandalizi namba 7 ili uweze kufanikiwa kwenye ndoa, inabidi uhudhurie mafunzo kanisani. Mafunzo ya kanisani, sio mafunzo ya kungwi. Kungwi siku moja anakufundisha mwanamke namna kama mwanaume siku moja, namna kukata kiuno, namna kupika, namna kumwogesha, namna kwa siku moja. Kungwi. Kungwi mwenyewe hana mume. Kungwi hana nini? Hana mume. Maana yake ameshakutabiria kwamba unakokwenda huyo mume naye kufundisha hutakuwa naye. Na mlikuwa wapumbavu ndio mnaita si ndio kitchen party. Kitchen party siku moja. Siku ya mauzo unaweza kumnepesha mbuzi. Mbuzi amekonda, unampeleka siku ya mauzo ale chakula mnadani. Ni bora uingie na upumbavu wako pasipo kungwi. Unaweza ukamchukua Robert Israel, unataka kumuingiza timu ya Yanga akacheze na Simba, alafu ni siku moja ndio unafundisha namna ya kupiga mpira. Alafu unamuingiza uwanjani acheze na Simba. Atakuwa akiwasindikiza kwenda kufunga. Kazi yake ni kuwasindikiza kwenda kufunga magoli. Unahitaji kufundishwa. Unahitaji kufundishwa na wapakwa mafuta, watu wenye ujuzi, watu ambao wamekaa miaka kadhaa. Wanawake wengi wameua ndoa zao kwa matarajio yasiyo sahihi na midomo.
Naishia kufunga mdomo wangu sasa, sitaki kuendelea. Roho Mtakatifu, kinywa hichi kifunge. Kifu, sababu siwezi kwenda zaidi ya ninayotaka kuiachilia. Mungu awabariki. Nendeni hivyo vitu vingapi? 7. Vifanyieni kazi. Utakuwa na ndoa iliyotukuka katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.